Tunapoongelea amani, sema wimbo wa amani unaimbwa sana, lakini tunasahau kuimba wimbo wa taifa. Tunasahau kuimba wimbo wa taifa. Kama tunaimba ni maneno tu tunayoyatamka, lakini nyoyo zetu ziko mbali sana. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja, watu wajisikie nyumbani, lakini vile vile haki na amani. Lakini sasa siku hizi tunaimba amani, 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 tudumishe amani, tudumishe amani, tudumishe amani. Huwezi ukajenga nyumba hewani hata siku moja. Msingi wa amani ambayo itakuwa imara kwa taifa lolote lile, msingi wake ni haki. Haki kwa kila mmoja. Tunaangalia vitu vyote hivyo, tukiangalia iwe katika uchumi, iwe katika maadili, iwe katika vyote hivi, lakini haki iwe katika mahakama zetu, haki. Lakini sasa kama kila kitu kinaendaenda tu, ujue kwamba tunapotea. Kwa heshima kwa mwanadamu, ndio hapo tunapoongelea sasa haki yake. Ana haki ya kuishi, ana haki ya kusikilizwa, ana haki ya matibabu na ana haki ya kujieleza kwa uhuru wake wote. Na penye haki pana furaha, pana umoja, pana uelewano, pana undugu. Hakuna anayemuona mwenzake ni adui. Kwa mfano kama sasa hizi unajua kwamba pengine walilengwa risasi wenzetu wakafa. Sasa wale waliolenga risasi hao ni nani hao? Sasa wamelenga risasi hilo limewapata hao, wamekufa. Na tuna ndugu, tunalia sisi ndugu zao, tunaomboleza sisi ndugu zao. Sasa tunapowaona waliolenga risasi tunawaangaliaje? Kwamba sasa ni manake wanakuwa sasa ni nani? Kwa sababu mwanadamu sio mnyama wa kawaida kwamba kama nguruwe au nini, nasema nataka nipate kitoweo, napomaliza huyu napata faida ipi zaidi ya chukizo kwa Mungu?